Ya, habari kakangu.
Safi tu vijana.
Saizi.
Safi safi safi.
Unasikiaga usemi wa Doto Magari wa kwamba mtu sio nyau?
Ndio.
Huyo mtu ndo yule pale, yule pale yule mdogo wetu yule pale.
Okay. Ah, okay, sio nyao.
Akwambia a man is not a pussy.
Okay.
Sio paka yani maana yake.
Nyau.
Sasa mtu wetu sisi ni ana matatizo dogo wetu, umeona? Ana matatizo ya kiafya, kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada utuchangie kama una anything you can add.
Yaani kifupi, yani ana magonjwa mengi yanamsumbua.
Ndio.
Pale unapomuona pale ana typhoid, ana kwashiorkor, hiki kitumbo kina kiriba, afu pia ana ugonjwa wa nani?
Ana magonjwa pia UTI, umeita UTI, TRA, TI, ya, TID amepona.
UTI, PID.
Ana gonjwa kubwa ambalo limetusumbua saizi kama familia linatutia stress ni ana fistula pia.
Fistula.
Fistula hiyo ndo familia ni tumekosa amani hadi
Lakini fistula si ni ugonjwa wa kike?
Mungu atusaidie.
eh?
Ugonjwa wa kike ambao unahusiana na masuala ya mfumo wa kukojoa. Mwanamke anakuwa anakojoa mara kwa mara.
Yeah. Njoo. Fistula ni ugonjwa wa kike?
Huyu atakuwa daktari wa mifupa huyu.
Kwa hapa tumpe ugonjwa gani?
Udogo sasa hivi. Au tumwambie dogo yai lake alishike nini? Nani?
Alidaki ujauzito.
Daki ashike mimba.
Mimba sasa wanawake tena na wewe ugonjwa wa kiume.
Ya kiume.
Ovari yake haichanui,
Ovari yake haichanui.
haifanyi,
Haifanyiwi ovulation.
Ovulation si ndio? Sasa issue hapo kubwa ambayo anao ni kwenye ovari.
Mhm.
Ovari. Yaani ovari yake hii haidaki mimba.
Mimba tena sio mimba, haichanui yai, haitoi yai yani.
Haichanui.
Sasa mbona mnaichanganya? Ovary pia bado ipo kwenye mfumo wa uzazi wa kike. Au mwisho wa siku mtakuja msema sasa haingii period. Si ndio mnapotaka tuelekee hivyo?
Ndio. Ana shida sana. Kama unataka ngoja tumuite hapa aje umsikie mwenyewe.
Tumuite.
Yaani tuna kama familia
Si ni huyu anayecheza hapo?
Wewe nani? Akili mbili.
Okay, karibu mdogo, uniambie shida yako.
Ndo mimi bana, mimi nachomshukuru Mungu kanipa akili, afya njema, kila kitu ninacho, nilichofeli tu ni masuala ya ada.
Afya gani?
Okay.
Wewe sio nini?
sio ada, wewe ada tumekulipia. Ada sio ada, wewe ni unaumwa mzee, wewe vipi?
Ada tumekulipia wewe una magonjwa eti.
Sasa kwani mimi naumwa toka lini?
Unaumwa toka juzi hujisikii vizuri, kichwa kinakusumbua.
Hapati hamu ya kula tangu juzi kijana.
Yeah.
Toka juzi anakula anatapika, ndio umekunywa dawa juzi na jana. Unaumwa, ada tumekulipia tayari.
Umepona ghafla hivi unatuchanganya bwana.
Anyway, kwa hiyo hiyo hela niweke kwenye akaunti ya nani?
Mimi
Ya kwangu ya
Yangu.
hapa, wewe kwenye akaunti yangu mimi.
sasa mimi si ndo msomi.
Wewe somi nini wewe siwe?
Tulia. Nani hajasoma?
Soma kila mtu ana vipi?
Nani hajasoma?
Mwenyewe si nimesoma VETA na dawa.
Si ndio hapo electronic.
Okay, sikia, twende kisomi sawa?
Biogas.
Yes, kisomi.
Taratibu.
Kimimi kisomi.
Protocol, kila mtu apate haki yake, si ndio?
Protocol.
Ndio.
Nimuingizie nani?
Muingiza nini?
Muingizie msomi.
Unaongeza nani?
Muingiza muingizie msomi.
Nani aongezee?
Wewe muingizie msomi.
Wewe msomi si ndo wewe ndo unapokea miingizo.
Sasa
Wewe vipi
Inabidi nikuingizie wewe.
unajua mimi niliwaambia mimi kamdomo.
Ulimwambia nani?
Vipi unataka?
Kwa inabidi nikuingizie wewe.
Nataka nini?
Twende hivi.